Hai, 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 hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe sana. Praise the Almighty Living God. Hallelujah. Welcome once again. Karibuni nyote na wakaribisha kwa kipindi chetu tunachoendelea nacho cha kuelewa zaidi ukweli katika neno, sababu katika neno hapo ndio ukweli wote unajidhihirisha. Unapojua huu ukweli ulio kwa neno, basi tendea huo ukweli kazi, na Mungu atatembea na wewe katika uelewa wako ndani ya neno. Hallelujah. Let us open with the word of prayer. Father, Almighty living God, in the mighty name of Jesus, we say thank you for this time. We are here before you. We need your revelation. We need your wisdom. We need your understanding. Me, I have not have any good word to talk before your children. Father, talk to them, talk to their soul, talk inside their mind. In the mighty name of Jesus, we entertain the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Welcome now. We continue and we will enter one by one in our topic, our teaching today. Zingatia kweli za Biblia ambazo huimarisha upendo wa Mungu chini ya neema. Tutaendelea kutoka hapo tulipoachia jana. Consider to this truth that strengthen relationship with God under God's mercy. So we will continue from there. I want to remind you where we stopped yesterday so that you connect, and then we continue together understanding what is teaching us for today's lesson. Today's lesson is it's the same yesterday, but has upgraded some steps. So be careful and be ready to run and understand more in the Bible, in the book of our Almighty Father. Matthew 22, verse 39. That is where our topic will start. And nitasoma. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. And the second is like it, you shall love your neighbor as yourself. That's our starting point. And one by one we enter to understand what is love. Our question is there is, what is love? Love is selfless. Love is sacrificial. Love is unconditional commitment to the well-being of. That's how of others. That's how love is. Swahili kujitoa bila ubinafsi. Upendo hauna ubinafsi. Upendo ni kujitoa wewe kama sadaka. Yaani wewe unajitoa kwa mambo ya, kwa matendo yako ukionyeshana kwanza upendo. Kwa hivyo unajitoa kama sadaka bila masharti. Yaani unapenda bila masharti. Kujitoa au kujitolea au kujitoa. Ustawi wa wengine. Yaani kwa niaba ya wengine. Yaani pale unaona hakuna upendo, wewe unajitolea pale kuweka upendo ili watu waone Mungu katika Kristo kupitia wewe. That's our definition about love. So, like Jesus did in the book of John 15, John 15, 12 and 13. And I read it. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for us, for his friends. That's how Jesus said. And it's like command. He commands everybody who is already came to him. You must love. Must. Mandatory. Must. So we continue understanding how true love look like. How true love look like. Basi kuna mtu hapo anajiuliza, basi kama tumeamrishwa kupendana, upendo wa kweli unakaa aje ama unafananaje? Tuangalie katika 1 Corinthians 13, tuanzie verse 4. Upendo unafanana na haya tutayasoma hapa. So wacha tuingie katika matendo kutenda haya. Wacha tujichunguze upendo wetu kama unafanana na haya. Let us test ourselves whether it's look like this we are going to run here in the word of God. Upendo huvumilia, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Love suffers long and is kind. Love does not envy. Love does not parade itself, is not puffed up. Haukosi kuwa na adabu. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Love does not behave rudely. Love does not seek its own. Love is not provoked. This no thinks no evil. Love does not think no evil. And number 5, upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Does not behave rudely, love. Love does not seek its own. Love is not provoked. Love thinks no evil. 6. Upendo haufurahii udhalimu. Upendo bali upendo hufurahi pamoja na kweli. Love does not rejoice in iniquity, but love rejoice in the truth. Upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, upendo hutumaini yote, upendo hustahimili yote. Love bears all things, love believes all things, love hopes all things, love endure all things. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Love never fail, but wherever there are prophecy, they will fail. Wherever there are tongues, they will cease. Wherever there is knowledge, it will vanish away. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. For we know in part and we prophesy in part. Lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. But when that Which is perfect has come, then that which is in part will be done away. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Na tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Kwa kujua upendo ni nini, mbeleni haukuwa, ulikuwa ndani ya ule utoto wa kutoelewa upendo ni nini. Lakini sasa kwa kuwa mzima umejua sasa, kwa kuelewa umekuwa mzima, kwa kuelewa upendo ni nini, hapo ndio umekuwa mzima sasa. When I was child, I spoke as a child, I understood as a child, I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami nilivyojuliwa sana. Nani alikujuliwa? Alikujulia ni Yesu. Is Jesus Christ. For now we see in mirror dimly, but the face to face. Now I know in part, but then I shall know just as also am known. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. And now abide faith, hope, love, these three, but the greatest of these is love. Hallelujah. We understand what is love, and love is something you have to understand it very well, because it determines before God. It determines too much when God is looking us. So we are now approaching to finish. It's better to test ourselves, to test myself, to test yourself on this truth in the Word of God about love. It's better to test how your love is, is how we learned here through the Word of God, and how is it? So correct it like how we read here in the Word. Hapo ndio ukweli wote utadhihirisha wenyewe mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Without this truth in our heart about love, we are far from God. We are far from Jesus. So now unahitaji kujipima, nijipime pia na mimi, tuelewe kama tuko katika mapenzi yake. We finish in the book of John 15:12. That's how where we are going to make a comma. John 15 verse 12. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. This is commandment from Jesus Christ about love. That's why I said we have to test ourselves whether this we learn here is in our heart with the truth about what we learn in this word. Thank you for the Holy Spirit who help us to understand this word so that we understand more about relationship with God under His own mercy. Chini ya neema ya Mungu, kama hauna upendo ndani yako, hauwezi patikana, hauwezi jidhihirisha. So may God bless us. Subscribe, Share and comment, and all those who are new, welcome. We continue learning and understanding the word. The word is light to us, and that's our way to go in these earlier days. May God bless you so much. Let's say thank you. Our Father, thank you for your word. Thank you. It's good that we show us that to understand how love is, so that we can commit our soul, commit our mind, commit our brain to your space of understanding more in the spirit of love. Thank you for your word. Thank you for make us your part through love. Forgive us where there is mistake in love, and prepare us to continue with the true love. We pray that in the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. Hallelujah. May God bless you so much. Continue listening, continue connecting with what we are running here. And God bless you so much. Hallelujah.